Amesema serikali ndio yenye jukumu la kutoa taarifa za kuwepo kwa njaa ama kutokuwepo, na kwamba taarifa zinazosambazwa za kuwepo kwa baa la njaa nchini hazina ukweli wowote na serikali inawahakikishia wananchi kuwepo kwa usalama wa chakula. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo mjini Dodoma, ambapo amesisitiza kwamba hali ya upatikanaji wa chakula nchini ni tofauti na anavyoelezwa na baadhi ya vyombo vya habari.
Na Watanzania wanapaswa kuisikiliza serikali wakati wote inasema nini juu ya hali ya chakula, kwa sababu serikali tunavyo vyanzo vyetu vya kupata taarifa za uwepo wa chakula au upungufu wa chakula. Nataka niwahakikishie Watanzania, msimu uliopita wa kilimo tulivuna chakula kingi na tulikuwa na ziada ya tani milioni 3. Na ilipofikia mwezi wa 10 mwaka jana, Watanzania wote ni mashahidi, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliwahi kuomba Watanzania waruhusiwe kuuza mazao nje ya nchi, kwa sababu ndani tulikuwa na mazao mengi na yalikuwa hayapati soko zuri. Na serikali baada ya kufanya tathmini na kujua kwamba tuna ziada zaidi ya tani milioni 3, tulitoa kibali cha Watanzania kuuza mazao yao nje kwa masharti ambayo tulikuwa tumeyaweka. Lakini ilipofikia kwamba kiwango cha tani milioni 1.5 kimetoka kati ya ziada ya tani milioni 3, tulizuia, na hiyo milioni 1.5 tumeanza kuisambaza kwenye masoko ili kustabilize bei, kuifanya bei kwenye masoko isiwe kali sana. Chakula kipo, tunazo taarifa za mikoa yote, na kama kuna waandishi wa habari kwenye mikoa waende wapate taarifa kwenye mikoa juu ya viwango vya chakula vilivyopo.